Ukitiwa mafuta, Biblia inasema Daudi alipotiwa mafuta akaua ndubu. Ndubu ni mnyama mkali, akaua simba. Nikikutia mafuta haya, mwanamke wa Yesu, kila kitu kilikuwa kinakushinda kinavunjika, laana inavunjika, mikosi inavunjika. Haleluya! Nikikutia mafuta haya, hata kama ulikuwa na roho ya mauti pendwa, hiyo roho inavunjika, inavunjika kabisa. Haleluya! Ndio maana nimekuja mahali hapa. Mungu alimwambia kuhani, vaa nguo za kikuhani na utie mafuta. Samueli akavaa nguo za kikuhani, nguo nyeupe na mkanda mwekundu, maana yake ndiyo. Sema amen. Akamimina mafuta, akasema kuanzia leo Bwana amekuchagua. Daudi alikutana na vita, lakini alishinda vita vyote kwa kuwa alikuwa na mafuta ya ushindi ndani yake. Ninatangaza kuanzia leo, baada ya kupakwa mafuta utashinda vita vyote, utashinda vita vyote. Wanaoshangilia washinde vita vyote. Wanaoshangilia watashinda vita vyote. Haleluya! Ikamwagika pembe, ijaze pembe mafuta na utie mafuta. Alitiwa mafuta katikati ya ndugu zake. Kulikuwepo na watu waliozaliwa mbele yake. Ninajua kuna watu nitatia mafuta na kuna watu wengine waliokoka mbele yako kanisani, lakini Mungu akikuita amekuita. Jehova akikuchagua amekuchagua. Sema amen. Mafuta yanavunja nira, na